Asma wewe. Yaani leo nimeenjoy. Nimefurahia. Nimeenjoy penzi Mwasha mimi. Mimi nilivyokuona klabu usiku wa leo, tumetoka klabu huko. Mtoto uko unacheza mwenyewe, unayarudi. Unaenda juu, unakatika unarudi chini. Mimi nikajua umelewa. Nikajua umelewa, basi nikajua kwamba huyu itakuwa ni pombe zimeingia kichwani. Lakini nimekuja kitandani na hapa naona yale yale. Yaani wewe mwenzangu, wewe ulivyo. Yaani show za klabu, show za kitandani ni zile zile. Mtoto umenichosha wewe. Mtoto umeniweza. Mtoto nimeenjoy mimi, Mwasha mimi. Yaani nilikuwa najiuliza hivi. Mimi najuaga nyewe mnafunzwaga. Sawa? Uwaga wana mafunzo wanapewa. Show kama hizi. Labda nikuulize ndugu yangu wewe. Hivi wewe my dear, umefunziwa wapi?
Unataka kujua nilipofundishwa?
Yaani umefundishwa wapi?
Baharini.
Baharini? Yaani baharini vipi? Yaani sijakuelewa hapo.
Yaani Mwasha, kitu gani ambacho kielewi? Nimekujibu baharini.
Yaani baharini ndani ya maji?
Yes.
Ah. Wanachoma sana. Ndani ya maji mtu watu hawezi kuishi mule, samaki wanaishi. Sawa basi sawa, lakini haina shida. Labda okay, mimi najua labda unanibania nisijue kweli. Basi lakini nikwambie kitu kimoja. Mimi kwa raha niliyoiona leo hapa. Kwa raha niliyoenjoy hapa leo. Naomba kitu kimoja. Mimi nataka nikuoe. Na yani niko tayari kukuoa. Nataka mama yako ajue, nimjue mama yako, nimjue baba yako, nimjue shangazi, sijui binamu, sijui mashemeji, yani wote. Yani mimi kiufupi nataka wewe sasa hivi uwe mke wangu. Nataka nijimalize kabisa. Yani nataka nikumiliki mtoto. Yani niweze uwe mama wa watoto wangu, nikumiliki.
Hivi unajielewa kweli? Unajisikia unachokiongea? Mwasha, nimekutana na wewe usiku wa leo. Afu unasema unataka kwenda kwetu. Una akili kweli wewe? Afu kwanza nakuona wewe una akili. Nimeshakwambia mimi natokea baharini. Bado unadai kwamba unataka kwenda kwetu. Unajitambua kweli wewe?
Baharini uko labda kunitisha tu, naishi baharini wapi? Yaani kwa kweli nisikilize. Mimi nataka uwe mama watoto wangu. Nataka nikuoe, Nataka tuzae watoto, tujenge familia,
Yaani ni mpumbavu sana. Katika wanaume niliokutana nao wewe ni mpumbavu.
See.
Mimi sijisikii kuongea sana, naomba nipumzike.
Unataka kulala si ndio?
Nataka nilale ndio.
Yes, tunaendelea lakini. Mama yangu. Nipo nje. Mama. Asma. Asma. Mtu. Mtu bwana. Hey! Hey! Asma unanitisha. Asma, mimi nimeamka nje ya nyumba. Nimeamka sasa hivi asubuhi najuta nipo kibarazani. Alafu sasa nafika tena ndani hapa, naona pale, naona kama umelala pale. Navuta shuka pale pap. Naona ni mito. Asma unanitisha.
Mwasha, mbona kama umechanganyikiwa na akili vipi?
Sichanganyikiwa. Mimi sichanganyikiwa kabisa.
Kumbe shida nini?
Ah, najiuliza wewe umetoka wapi sasa hivi? Na mbona umebadilika mavazi sasa hivi, umeshavaa mavazi haya? Mimi mbona hautukua hivyo jana, hata klabu yenyewe usiku haukuwa hivyo.
Ulikuwa na mavazi fanya kiminimini hivi mazuri, wewe imekuweje?
Haya ndo mavazi yangu halisia. Mavazi ulionikutana nayo ni mavazi ambayo nilikuwa namtafuta mtu.
Kwa maana yake kwamba ulikuwa unamtafuta mtu kule club jana. Maana yake umenipata mimi, si ndio?
Yes.
Ah. Sasa hebu niambie, mavazi umevaa saa ngapi mimi? Mbona sielewi jamani, umevaa saa ngapi mavazi haya?
Hata nikikwambia haiwezi kukusaidia chochote.
Jamani, jamani.
Mwashi, tutaendelea kuonana.
Sasa jamani. Amesema natafuta mtu, ameshanipata. Jamani, mimi nimepatikana. Hai. Mbona anachelewa kuja huyu? Toshi. Ana njoo ndugu yangu bwana. Wapi sasa muda wote huo ndugu yangu? Umesema natoka nyumbani mpaka sasa hivi. Njoo bwana, mimi na majanga bwana. Hebu njoo bwana tuongee bwana. Aha. Ah, ushafika. Ah, njoo basi sasa. Ah.
Mr. Mwasha.
Niambie.
Mambo vipi?
Uko poa ndugu yangu? Basi subiri kidogo kwa kiti.
Safi.
Subiri kidogo kiti kidogo.
Sawa sawa Mr.
Si.
Mwasha.
Mr. Toshi.
Mbona una furaha wewe leo?
Ah, wewe wapi? La wapi ndugu yangu?
Kuna bahasha umeniandalia.
Ah. Furaha wapi ndugu yangu bwana?
Sema bwana Mr. Mwasha.
Safi ndugu yangu, nimekuita hapa. Nataka tuzungumze kidogo.
Okay.
Kuna vitu ndio nataka unishauri. Bwana mimi nilienda jana usiku, nilienda club. Nimeenda club, nikaenda nikaenjoy. Nikakutana na mtoto mmoja hivi, mtoto mzuri, mkali. Ah, usisikitikie hapa. Yaani wewe sasa hivi usisikitike. Sikitikia mbeleni tunapoelekea story huko. Ushanielewa eh? Unasikitikia hapa? Wewe ngoja. Sasa nikapata yule mtoto rafiki yangu. Mtoto ana show kanipa za kutosha. Sawa eh? Sasa cha kushangaza, najua wewe mtu wa dini, najua mtu wa dini, lakini sikiliza. Cha kushangaza, asubuhi yake naamka pale kibarazani pale. Pale ndugu yangu. Pale kibarazani pale nimeamka pale. Ah! Hey. Ndugu yangu acha. Alafu kushangaza mimi nataka naamka, narudi ndani, na mtu binti sasa kashavaa mavazi yake yale. Kama mavazi yake sijui nini, anaanza kuniaga, ananiambia tu oh, mimi naenda zangu nyumbani sijui nini, nilikuwa natafuta mtu, nimeshakupata tayari. Ashanipata mimi. Ndugu yangu nimeshtuka sana, nimeogopa sana. Sasa ndio maana nimekutafuta wewe ndugu yangu. Unishauri.
Ndugu yangu Mwasha. Kwanza pole kwanza kwa yote kwanza yaliyokukuta. Nimekusikiliza mwanzo mpaka mwisho.
Sawa mtatoshi.
Unajua Mr. Mwasha, kinachokusumbua ni kitu hiki kimoja tu. Mwasha, tatizo lako hutaki kubadilika. Mimi sasa hivi unaponiona hapa nina Bwana ndani yangu.
Ah, bwana majeshi.
Tatizo lako Mwasha, unapenda sana kuokota okota. Na mimi nilijua labda utakuwa umejifunza haya masuala ya kwenda klabu, sijui kitambaa cheupe, sijui ambiansi, sijui hapa yeye wanapita, sijui kwa mpwele, sijui kwa nani. Unajua kuna vitu mpaka sasa hivi Mwasha unabidi ubadilike we mwenyewe the way. Si umeona mimi mwenzio sasa hivi hapa? Mimi na Yesu ndani yangu.
Ah, bwana majeshi.
Yaani mimi kama unavyoona hapa na mwaka wa 7 sasa hivi niko kwenye ndoa yangu.
We, ndio mwaka wa 7.
Au masuala sijui ya ambiansi, masuala ya kitambaa cheupe, sijui huyo kwenye baa mkoli. Mimi sasa hivi au hautanikuta tena. Mimi ni mtu wa chachi, ni mtu wa maono basi. Labda ndugu yangu cha kukwambia kuna masuala haya matatu kwa hilo tukio ambalo limekutokea.
Vitu hivyo vya kuamka nje sijui mwanamke
Mambo kwa kuamka nje, mara sio umejikuta uko wapi. Hayo ndugu yangu ni mambo matatu. Kwanza, cha kwanza first time. Kwa sababu hizo ni imani za kishirikina tu au ni mapepo tu yamekutokea tu.
Okay.
Wewe kama wewe mwenyewe kwanza lazima Kabla ya kulala unatakiwa kwanza usali. Unaswali kabisa. Wewe unaswali unafanya hivyo?
Hapana ndugu yangu, kwa kweli hapo kuswali.
Umeona sasa? Umeona tatizo lako? Na jambo la pili, unatakiwa uwe na mfupa wa nguruwe mfukoni.
Mfupa nguruwe mimi sina.
Ile mapepo machafu yasikutokee. Na jambo la tatu, hili ndio la muhimu na uliweke kwenye akili yako Mwasha. Unatakiwa anytime, unatakiwa utembee na Biblia kokote unapokwenda, Biblia iko mfukoni. Maanake Mwasha, sasa hivi dunia imeharibika, sio dunia ile miaka ile. Enzi zetu tunakula bata mpaka asubuhi, hakuna maisha hayo sasa hivi. Sasa hivi lazima uwe na Bwana ndani yako.
Wewe bwana wa majeshi.
Wewe una Bwana ndani yako?
Hapana sina. Sasa mimi nimekuelewa. Sasa hapo kwenye swala la tatu hapo, la tatu. Kutembea na Biblia. Mimi hapo ni kidogo nimekuelewa hapo kwenye Biblia hapo. Maana kitabu kile kina nguvu kile. Sasa nabidi ndugu yangu, asante sana kunishauri sana. Ndio maana nikasema ukutafute wewe unipe ushauri. Nikajua wewe mzee wa ushauri. Toshi wewe, tumetoka mbali mimi na wewe. Nikajua huwezi kunidanganya.
Ndugu yangu Mwasha, cha kukusisitizia, maana mimi nakusisitizia. Sasa hivi Mwasha, wewe kama wewe sasa hivi unatakiwa sasa hivi uachane na mambo ya kidunia.
Kwa mambo hayo wewe ya kuka sio Diamond ushaacha.
Haya masuala sijui ya Diamond hii bora ni injo kile mambo haya sasa hivi sina Mwasha. Mimi sasa mambo yangu ni haya tu. Bebe nidondoshe, nibebe, nibwage, nidondoshe, niumie salama. Mimi ndo mambo yangu sasa hivi Mwasha hayo.
Wala mimi nafurahi sana kuja ndugu yangu.
Sasa sawa eh?
Basi mimi nafikiri sasa hem tuingie ndani kidogo hapo.
Hakuna chochote kitu eh?
Kidogo pata najua sijakuitia bure au sio?
Hilo sawa. Hiyo inaitwa riziki.
Asante Yesu. Nimesoma katika Mathayo hapa na Mungu nasema tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa, ombeni nanyi mtapewa. Asante Yesu. Mimi kwa kweli mchungaji namshukuru sana mchungaji. Sasa hivi mimi nimeokoka. Mambo ya kulazwa nje ya kibaraza sijawahi ona. Sitaki mambo yote ya ajabu ajabu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Asante. Si, nani anagonga hodi tena huku nje jamani, ananitoa kwenye uwepo. Nani anagonga hodi muda huu jamani wa maombi? Nikamsikilize kwanza nani? Asma. Karibu. Habari yako?
Poa.
Ya, karibu ndani, karibu ndani.
Humu ndani umeweka nini Mwasha?
Hamna kitu ndani, tulikuwa tumetulia tu mimi na mbwa yangu, hamna kitu chochote.
Humu ndani kuna kitabu umeweka. Naomba ukitoe sasa hivi.
Ndani hamna kitu. Pako tu chumbani vile vile.
Wewe, naomba uingie ndani ukitoe hicho kitabu. Kwanza ni nani aliyokushauri utumie masuala ya vitabu?
Aha. Wewe nimeshakujua. Wewe sio binadamu wa kawaida wewe. Sasa mimi nimekukosea nini? Asma, mimi nimekufanyia nini umenijia mimi kwa
Wewe hicho kitabu ni cha nini humu ndani?
Kitabu. Sasa kuna kitabu kipo. Nimenunua Biblia.
Naomba uingie ndani ukitoe hicho kitabu. Aliyokushauri namjua.
Sasa basi sawa, ngoja nikachukue kitabu sawa. Sasa Biblia, Biblia. Umeona sasa amekuja. Amekuja. Sasa kwanza kajueje mimi na Biblia ndani? Na mpaka aliyenishauri kamgundua.
Sio mtu wa kawaida huyu. Huyu sio mtu wa kawaida huyu. Aise. Nimekamatika mimi, nimekamatika mimi. Sawa. Ngoja nimpelekee sasa. Ngoja niende huko nje huko. Nikauwashe moto wa Bwana huko huko. Ngoja niende huko. Haiwezekani. Nimechukua hii hapa. Aha. Ikaondoka. Ah, nilijua tu. Huyu sio binadamu wa kawaida. Ah. Nipo chini ya mwamba, mwamba juu yangu. Yesu nificha, nipo chini ya mwamba. Waambie adui ni hapa ndo kila kitu. Ina wapi? Yupo. Unacheza Biblia nini wewe? Hii neno la Mungu.
Toshi.
Ni mimi?
Ndiyo wewe.
Unanifahamu mimi dada?
Wewe ni mtu maarufu sana. Kwa nini sikujui?
Dada, mimi na umaarufu gani mimi? Mimi sio msanii wa muziki, sio msanii wa maigizo. Huo umaarufu wangu uko sehemu gani dadangu?
Sijaja hapa kupoteza muda. Nimekuja hapa kukuonya. Hicho unachomshauri Mwasha, achana nacho.
Ah, nimeshaanza kukukumbuka sasa. Wewe ni yule ambaye aliyomtokea Mwasha. Taarifa zako ninazo. Ni wewe.
Narudia tena, nitakupoteza.
Bwana Yesu, nakupenda. Nakupenda kama unavyonipenda mimi, nakupenda Yesu. We vipi utakuja kuniona pressure mume wangu jamani?
Mke wangu nimekutana na kiumbe cha ajabu.
Kiumbe cha ajabu.
Na nahisi mke wangu hichi kiumbe ndo hiki ndo kilichomtokea Mwasha, alichonihadisia jana Mwasha. Hiki kiumbe nahisi ndo kile kile kilichomtokea mke wangu.
Mwasha.
Ndio.
Mwasha huyu huyu.
Huyu huyu mke Mwasha jana alinihadisia. Alienda klabu. Baada ya kufika klabu akapata mwanamke mzuri kama malaika. Akamleta paka chumbani kwake. Lakini cha ajabu na cha kushangaza, asubuhi Mwasha anaamka anajikuta yuko kibarazani mke wangu.
Yesu wangu. Mume wangu. Haya ndio yale mambo ambayo nilikuwa nakuelezaga kipindi hicho cha nyuma, masuala yenu ya maklabu. Umeona kilichomtokea Mwasha, kalazwa kibarazani.
Mimi tangu nikuoe tuna miaka 7 sasa hivi. Mimi hata ile harufu yenyewe ya bia mimi sijui bia inanukiaje, sijui mke wangu. Mimi mke wangu sasa hivi nakufuata wewe. Mimi sasa hivi Yesu nimemweka hapa, nimemtuliza hapa Yesu. Yuko ndani ya kifua changu mke wangu. Labda cha msingi mke wangu, kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu. Sawa. Unaijua dini tofauti na mimi mke wangu. Mke wangu utanisaidiaje kwa hili?
Pole yake Mwasha. Nikwambie kitu mume wangu. Kuna kitu nimefikiria. Mume wangu, kila siku nikikwambia soma neno, amka usiku tusome wote, asubuhi kabla hujaenda kwenye mihangaiko yako soma kwanza. Mume wangu, wewe unadokoa dokoa tu, unashika hapa unaacha, unachukua pale unaacha. Na wakati lile neno ambalo unalisoma ndio neno lako la baraka sehemu zako ambazo unaenda, hilo neno ambalo unalidokoa dokoa. Sasa basi, hii ni Biblia. Hichi kitabu ni neno la Mungu. Ni tunatakiwa tukisome sana. Tukisome kwa sababu hichi kinatusaidia na kinatukinga na vitu vingi sana vya ajabu hapa duniani. Mume wangu, dunia imeisha. Dunia imebadilika. Kwa sababu hapa duniani kuna wengine ni binadamu, na wengine ni majini kama hawa ambao umekutana nao.
Mke wangu, mimi nakushukuru. Umenipa maneno yenye faraja mke wangu. Mimi kweli sikatai, nilikuwa mvivu kweli, nilikuwa nadokoa dokoa. Lakini kwa hichi kilichonitokea mke wangu, kuanzia hii leo siachi kutokutembea na Biblia mke wangu.
Hii Biblia shika. Kila unapoenda, yani hata kama akuite mchungaji wa mtaani, wewe kubali tu, kwa sababu ni ulinzi wako.
Sawa mke wangu.
Kama amekufuata barabarani, washangaa kesho na kesho kutwa anakufuata hapa nyumbani. Mimi nina ulinzi wangu, watoto ulinzi wao wanao. Lakini wewe ulikuwa unatembea tu, huna chochote, unajiendea endea. Ndio maana umekutana nacho hicho kiumbe.
Lakini kweli mke wangu, nilikuwa sisomi Biblia mara kwa mara, nilikuwa nadokoa dokoa, ndio maana yote mke wangu yamenitokea.
Hivyo mimi kesho nahisi nitaenda kwenye jumuiya. Kwa hiyo sitakuwa na muda wa kukaa na Mwasha wa kumwelekeza mambo ya Mungu. Kwa hiyo wewe itabidi uende kwa Mwasha ukamwelekeze anunue Biblia, aache masuala ya starehe. Duniani sisi tunapita, atembee na Biblia. Hicho kiumbe hatukiona tena kwenye maisha yake.
Sawa mke wangu, lakini mimi Mwasha nimeshampa ushauri, nimempa mambo haya matatu. Cha kwanza nimemwambia atembee na mkaa mfukoni. Alafu cha pili achukue mfupa wa nguruwe au anaweka mfukoni. Alafu cha tatu nimemwambia bila ya kununua Biblia mambo yake yataenda. Hilo swala la kununua Biblia Mwasha mke wangu nimemsisitizia, sikulisahau hilo mke wangu.
Mume wangu, shiriki umeanza lini? Mfupa nguruwe tena? Eh? Mume wangu, hiyo ni shiriki. Ni shiriki kubwa sana. Mume wangu, upo kwenye imani ya Yesu Kristo. Unaenda kumshauri mwenzio awe na mfupa nguruwe?
Maneno tu vijiweni tukikaaga wanasemaga mfupa wa nguruwe pia nao unasaidia kufukuza majini.
Basi sawa, ngoja mimi niende nikaandae masuala ya jikoni huko.
Sawa, ngoja mimi mwenyewe kwanza nikaoge niende kwenye mihangaiko yangu. Ndugu yangu Mwasha, kweli unazingatia.
Ah we. Kwa jambo lile la kulala hapa. Ah we. Lazima nitafute bwana Biblia.
Sasa bwana nilimhadisia mke wangu bwana, akaniambiaje? Bwana mimi kwa sababu nakwenda jumuiya, kama utakutana na Mwasha basi msitizie sana mambo haya mawili. Anunue Biblia na asali sana, amombe Mungu kwa lile tukio ambalo limekutokea.
Sasa na wewe ndugu yangu, tena mambo yetu tunaongea si kama wanaume amenikuta. Unaenda kumwambia tena mke wako ya nini ndugu yangu?
Mwasha, unajua nimepata tukio lile lile kama la kwako. Kwa huyu mzee huyu hapa anaitwa Mzee Masi huyu.
Huyu mtaa wa mzee Masi hapo eh.
Bwana pale nilikuwa napita. Sasa baada ya kupita pale nikawa nasikia sauti inaniita. Toshi, Toshi, Toshi. Inabidi nigeuke sasa. Baada ya kugeuka nikamwona dada mmoja mrembo akuwa amevaa baibui, ananukia, akawa ananiita pale. Nikamsogelea, akaniambia, unajua wewe ni maarufu sana wewe. Nikamwambia mimi ni maarufu sana. Nikamuuliza umaarufu wangu mimi uko sehemu gani? Siimbi mziki, sifanyi maigizo, huo umaarufu wangu uko sehemu gani? Akaniambia nisikilize kwa makini. Naomba usipende sana kumshauri Mwasha.
We.
Acha kumshauri Mwasha.
Ah, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba yale ulishauri mara ya kwanza yeye ameyagundua.
Hapo ndo nilipoanza kumtilia wasiwasi. Hichi ndio kile kiumbe ambacho kimemtokea Mwasha. Nikaanza kumjengea wasiwasi sasa. Nikaanza kurudi nyuma taratibu. Akaniambia sikiliza, ukiendelea kumshauri Mwasha nitakupoteza.
We.
Baba, nikasikia nywele kama zinasisimka hivi. Dakika moja kubwa,
Kapotea.
kapotea. Baba, nilikimbia, nilipatwa na nguvu za ajabu, misili ya Goliati.
Lazima ukimbie we.
Hii unaiona hii? Sitaiacha. Kila ninapokenda hii Biblia ndio ulinzi wangu popote pale. Na hivi ninavyokuambia Mwasha, Roho Mtakatifu. Yaani sasa hivi huyu Yesu sasa hivi sasa ndo niko naye mazima. Yaani niko naye bega kwa bega. Simuachi na nasali kila time.
Wewe ogopi chochote bwana ndugu yangu wewe. Si umesoma na Biblia wewe?
Bwana basi bwana, ushaua bendi bwana. Bwana baadaye bwana.
Sasa mbona niache kabisa ndugu yangu?
Tutaonana baadaye kwenye jumuiya bwana.
Eti basi njoo hata kidogo upate riziki ndani.
Hamna, tukutane kwenye jumuiya tu.
Mimi na Biblia siogopi. Ulinzi wewe.
Usiogope.
Umenipata mpaka huko?
Siwezi kukufanyia chochote kibaya. Lakini pia nimekuja kukuaga. Na pia nimekuja kukuambia kwamba mimi sio binadamu. Yaani namaanisha mimi sio kama wewe. Kwa hiyo narudi nyumbani kwetu. Lakini pia Mwasha, napenda nikusihi kitu. Katika maisha yako yote, vijana kama nyinyi mjifunze. Sio kila binti mtamkuta klabu mtahisi ni binti mzuri. Inabidi muwe mnaangalia na mwanamke wa kuwa naye. Hilo ni funzo kwako. Nadhani utakuwa umejifunza kitu. Na pia nimefurahi sana ulivyomrudia Mungu. Na imani utaendelea hivyo hivyo. Mimi sina maneno mengi, ila nikutakie maisha mema.
Asante Yesu kwa kweli. Yule anaenda.
Lakini pia nimekuja kukuaga. Na pia nimekuja kukuambia kwamba mimi sio binadamu. Kwa hiyo narudi nyumbani kwetu.
Asante Yesu kwa kweli. Yule anaenda.
Mwasha,
Asma.
pole sana kwa ndoto uliyoiota. Mimi siwezi kuondoka kwa sababu nakupenda sana Mwasha, na siwezi kukuacha. Yaani hiyo ndoto futa kwenye akili yako kama ipo, kwa sababu mimi bado niko na wewe na nitaendelea kuwepo.
Saa ngapi hapa?
Naomba tulale.
Miaka nyaga hapa. Kanyaga.
Nikumbatie.
Eh?
Nikumbatie.
Je, ile niliyoota baharini jini ananiaga au ndoto ni hii alionitokea usiku na kuniambia hajaniacha? Mbona nachanganyikiwa sasa? Natakiwa nifanye jambo hapa. Hapana, itabidi nionane na mchungaji. Wewe Asma, mimi tena kwenye uwanja wangu? Ha! Yaani hivi wewe jini Asma, yaani wewe umeona sasa tayari unaanza kujibebisha tayari, si ndio? Yaani umeona sasa unaanza kuvimba kwenye nyumba yangu. Unatoka nje unaanza kufagia nje, unazunguka, unafagia fagia nje ya nyumba yangu. Yaani inakuje kuweje? Ghafla namna hii asubuhi yote hii. Yaani sasa kwambia wewe, nikwambia kitu kimoja wewe. Umekuja jana usiku, sijui jana umekuja jana usiku, umekuja mpaka na nguo zako hapa na kanga zako hapa, eh? Tayari unaanza kujibebisha, eh? Unaweza kaa kwenye nyumba yangu, si ndio? Eh? Wewe sikiza nikwambie, mimi sikuogopi, sawa? Sikuogopi na unitishi lolote. Usianze kujibebisha nyumba yangu bwana, mimi hapa wewe. Unazunguka zunguka nyumba yangu tunajiona kama unatawala. Mimi sikuogopi. Hata kama ni jijini, mimi sikuogopi na unitishi lolote. Ha! Wewe tena sikia ngombe, nitakumwagia maji. Nitakumwagia maji wewe. Ah!
Mwasha. Unaenda wapi?
Hapana, nipo hapa hapa.
Oh. Kwa sasa hivi wewe unachukua hatua ya kunifokea mimi, si ndio? Nakuuliza wewe unanifokea mimi?
Hapa, hapa. Hapa.
Kwa hiyo umenizoea au sio? Umenizoea? Oh, sasa sikiliza nikwambie. Futa kwenye kichwa chako kama mimi humu ndani nitaondoka. Nitaendelea kuishi hapa na nitaendelea kuishi na wewe. Si unanielewa? Tena ukome kunifokea. Nipishe.
Ah, kweli. Mpatikane. Ah.
Mwasha. Aisee, nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu. Nashukuru sana Mwasha. Lakini Mwasha, wewe una tatizo moja. Unajua Mwasha, wewe hauko stable. Hauko stable kwenye imani. Una tatizo kidogo. Na nikirudi kwa mwenzako huyu Mboni at least kidogo ana imani. Mboni anamfahamu Mungu na anamjua Mungu. Lakini Mwasha wewe una shida. Na tatizo lako hilo la kutokuwa na imani ndio linakupelekea wewe kupata matatizo. Si unanielewa vizuri?
Mchungaji.
Nani shida ni hiyo. Lakini ungekuwa na imani kabisa ungepiga hatua kutoka hapo ulipo kwenda mbele zaidi. Na shida ni moja tu, una uvuguvugu fulani hivi katika kufanya mambo yako, katika kujisimamia kiimani.
Kabisa.
Kwa hiyo unahitaji kubadilika Mwasha. Unahitaji kubadilika kabisa.
Mchungaji, mimi nilishaongeaga na mume wangu na nikamsisitizia sana amwambie Mwasha anunue Biblia na aisome sana, kwa sababu Biblia ni neno la Mungu.
Naam. Ndio.
Biblia ni neno takatifu la Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Na ukitembea na Biblia viumbe vyote vya ajabu huwezi kukutana navyo.
Ndio kabisa. Kweli.
Na nilimsihi sana mume wangu amwambie Mwasha asome kwa bidii Biblia. Hajaja nayo
Kweli simuoni na Biblia, simuoni na chochote. Hana ulinzi wowote.
kabisa kabisa.
Yaani kwa kweli mchungaji, mimi niseme jambo moja. Mchungaji, kwa kweli mimi nashukuru sana, mnanijali sana. Na kwa kweli mchungaji, naona mnanipenda sana. Mimi kwa kweli ninajitahidi sana kuishi katika huu wokovu na kumtumikia Mungu vizuri. Kwanza mimi nashukuru mchungaji, Toka hili jambo limeanza unakuwa unanipigia hata simu na hata shemeji yangu Mboni hapa naye pia. Mimi mchungaji bwana, kwa kweli imefika mpaka hatua sasa hivi huyu kiumbe bwana ananiganda, yani mpaka pale nyumbani kwangu ni kama anataka kujitawalisha sasa. Naanza kuota mandoto ya ajabu mchungaji. Kwa kweli mimi naumia sana. Kwa mimi naomba tu mchungaji muendelee kuniombea na kunisaidia kama hivi.
Mwasha ndugu yangu, unajua haya masuala ya imani inahitaji umshike Mungu kweli. Usimshike Mungu tu kwa kawaida. Umshike Mungu kweli kutoka moyoni. Uamue kabisa kwamba naamua kuomba na naamua kumshika Mungu. Hapo hautapata na chochote, hautakuwa na shida yoyote. Mshike Mungu inapotakiwa.
Na pia Mwasha, sisi tutakusaidia, lakini tunapokusaidia na wewe unatakiwa ujisaidie, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu amesema niombe ukiwa ujisaidie.
Na unajisaidia.
Kwa hiyo sio kwamba sisi tunakusaidia hapo wewe umekaa tu. Hapana, unatakiwa kuomba sana, unatakiwa kusali sana, hasa sala za usiku.
Basi mimi mchungaji, leo niombe jambo moja. Niombe hata ukipata na nafasi na wakati wote mje pale nyumbani mnitembelee pale, tufanye maombi.
Nikwambie kitu kimoja. Yaani umeingia ndani ya nafsi yangu. Hilo jambo nilikuwa naliwaza. Nimeliwaza kabisa hilo jambo ndani ya nafsi yangu kwamba pamoja na hayo yaliyokutokea, kukutana nawe hapa sio tatizo. Hii haitoshi. Mimi nahitajika nije kwako. Tuje tufanye maombi, tufanye ibada pale kwako. Tufanye maombi ya kutosha.
Kabisa.
Inawezekana kidogo ikapandisha imani yako na ikasaidia kutatua baadhi ya matatizo pale. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, mimi nitakuja kwako na sitakuja peke yangu. Nitakuja na baadhi ya watumishi wenzangu, tutafanya maombi ya kutosha kwenye nyumba yako.
Kabisa.
Yaani ya kutosha kabisa kwenye nyumba yako, na imani kabisa upako utatawala ndani ya nyumba yako. Usiwe na wasiwasi, kuwa na amani.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo kuwa na amani kabisa, usiwe na wasiwasi, kuwa na amani mtumishi. Nadhani umenielewa sasa.
Sawa, asante sana.
Basi nafikiri tumekaa tumeongea mengi hapa, tumejadiliana vitu vingi.
Kabisa.
Nafikiri sasa ni muda mwafaka naweza nikawasindikiza mkaenda ili tujiandae kwa ajili
Ya siku ya nyumbani.
ya mambo mengine. Basi kama mtojali, tukifanya maombi kidogo hapa
Okay.
kwa ajili ya kujiweka sawa, alafu mambo mengine yataendelea. Shikana mikono. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba wa majeshi, Mungu Baba, tunajikabidhi mikononi mwako. Tazama Mungu Baba, umeweza kutusimamia kuanzia mwanzo wa kikao mpaka mwisho tunapohitimisha kikao hiki. Basi Mungu Baba, tunakuomba uweze kutujalia malaika zako watakatifu waweze kusimama kwa kila mmoja wetu tunapotoka hapa Mungu Baba, tunapokwenda kusafiri kwenye vyombo vya moto. Basi Mungu Baba, uweze kutubariki na kutujalia neema zote na utukufu wote. Mungu Baba, tunajikabidhi mikononi mwako. Tunaomba hayo na kushukuru. Amen.
Amen. Mchungaji, basi mimi asante sana basi.
Basi ndugu zangu, tumefanya sala fupi tu kwa ajili ya safari.
Inatosha, mimi nashukuru sana mchungaji.
Na nafikiri tutakapokuja kutembelea tutafanya maombi mengi zaidi.
Basi sawa, asante sana.
Basi naomba niwatoe tu kidogo.
Haya.
Basi karibuni sana ndugu zangu.
Haya, asante sana. Haya, mchungaji, nashukuru sana.
Haya, nashukuru ndugu zangu, nashukuru.
Haya. Haya.
Naomba niwatoe tu hadi mpaka hapo alafu nitarudi kama mtojali.
Haya. Asante mchungaji. Haya.
Unajua ya mambo bwana.
Naam.
Tumeongea vitu vingi na tumeongea kwa muda mrefu sana.
Kweli.
Nafikiri umeelewa.
Yaani mimi kwa kweli shemeji yangu nimeelewa sana. Na umekuwa ukinisaidia mara kwa mara. Na mimi nakuahidi sana pale mtumishi kwanza, mchungaji anakuja nyumbani, kwa kweli nitafarijika sana. Mje pale mfanye maombi kweli kweli.
Kabisa.
Maana mimi nataka nikae mbali na kile kiumbe, sio kama nakipenda mimi jamani.
Kabisa. Kweli, kweli.
Shemeji yangu unanipambania sana. Na hata toshi yale umwambia yote natekeleza. Kwa mnisamee leo sasa sikuwa na Biblia kwa kweli.
Ni kweli Mwasha, lakini unatakiwa kutembea nayo. Ile ni ulinzi wako wewe.
Kabisa.
Labda kesho na kesho kutwa akikuingilia mwilini.
Hiyo ni balaa lingine kabisa.
Haujawahi kufikiria hicho? Kwa hiyo Yesu awe pamoja na wewe katika mapambano yako yote yote yote.
Kwa kweli. Sawa.
Nafikiri ni muda wa kwenda nyumbani.
Hey. Asma, habari yako?
Naomba twende nyumbani.
Shalom binti mzuri.
Msalimiwa.
Twende nyumbani.
Ah, sawa. Nani shemeji yangu? Huyu Toshi yule binti aliyekuambiaga yule, ndo huyu hapa.
Yesu wangu. Shindwa. Shindwa pepo. Shindwa katika jina la Yesu. Shindwa binti. Shindwa.
Sasa niacha. Sasa nikimbia.
Naomba tuondoke.
Sasa.
Odi.
Ah, shemeji. Karibu. Mbona ghafla hivi shemeji yangu? Umerudi tena? Ah.
Ulishtuka sana vile nilivyokukimbia.
Naona umekimbia pale, kashangaa. Lakini najua ni kawaida tu. Niambie shemeji yangu.
Amna, yani shemeji, nimerudi, nimekaa, nimefikiria, nimewaza sana na nikapata jibu. Ndio maana nimekuja.
Ah.
Shemeji, mimi hapa nilichofikiria na nilichokiwaza nimeona tu kwa nini usiwe na Asma? Yaani unajua shemeji, ukiwa naye yule utakuwa bonge la tajiri dunia nzima. Unajua wale watu bana wana uwezo wa kukupa chochote unachokitaka. Nyumba, magari, sehemu ya biashara, na wakakusimamia kwa kila kitu.
Shemeji. Sasa jamani tena unakuja kunishauri tena hivyo shemeji yangu kweli jamani, niwe na yule kiumbe?
Shemeji, ukipata mtu anayekushauri vitu kama hivyo unamshukuru Mungu. Unatakiwa kumshukuru Mungu sana, ila usije ukamwambia Toshi.
Ah, mume wako siwezi kumwambia.
Usije ukamwambia chochote mume wangu. Mimi nimeleta tu, usije ukaona ni mbea, lakini ndo nakushauri hicho kitu kwamba usije ukamfukuza. Yaani usije kufanya chochote cha kumfukuza yule mtu.
Mimi nimekuelewa shemeji yangu, nimekuelewa sawa, nitajifikiria.
Fikiria mara mbili.
Ah, sawa.
Haya, mimi naenda.
Ah, shemeji. Shemeji kachanganyikiwa au nini huyu? Unajua huyu itakuwa lile wenge la pale kukimbia yule jini yule. Huyu amechanganyikiwa. Unajua kukutana na kiumbe kile kama namna ile lazima uchanganyikiwe. Sasa niweje anza kuniambia eti nianze kwa naye sijui atanisaidia kimaisha sijui. Huyu shemeji kachanganyikiwa. Sio bure. Bana. Huyu kachanganyikiwa huyu. Ah, se.
Mbona umetulia hapo?
Sasa nilikuwa na punga punga tu pepo nje hapa nini.
Oh, sawa.
Naona umebadilisha nguo.
Nimebadilisha, sijapendeza?
Umependeza.
Mwasha. Kuna kitu nahitaji kuongea na wewe. Mwasha, mimi nakupenda sana. Lakini pia kuna kitu ambacho sifurahishi nacho. Namaanisha unaniogopa sana. Na mimi sihitaji wewe unaniogopa.
Yaani unajua shida wewe unapokuwa unaibuka ibuka ovyo. Yaani pap mara bu bu umetokea. Yaani kwa kweli inakuwa unaniogopesha sana unapoibuka ibuka.
Sawa. Mimi nikuahidi tu sitarudia tena. Lakini pia na wewe unahitajika uniheshimu mimi. Na mimi nitakuheshimu. Lakini pia nataka nikuahidi kitu. Nahitaji kukupa maisha mazuri sana. Lakini kama utafuata ambacho nakitaka mimi.
Sawa, haina shida. Sawa, tuko pamoja, haina shida sana.
Mimi nikwambie kitu tu, nimekuja kwenye maisha yako. Sijaja kukuumiza. Wala sitaki kukuzuru. Ila nimetokea kukupenda, nimetokea kuvutiwa na wewe. Na sihitaji nikupoteze.
Sawa kweli.
Basi sawa, mimi kuna sehemu nataka nifike hapo mara moja.
Unaenda wapi sasa? Unatoka sasa hivi?
Amna, usijali, nafika tu.
Eti eh?
Nakupenda.
Hey. Ese huyu anaongea kama sio jini vile. Kumbe ni jini hili. Anaongea mstaarabu.
Mbona unajiandaa sana? Unaenda wapi?
Ah. Naenda hapo kwenye mizunguko mizunguko yangu kidogo.
Wapi?
Kwenye mizunguko mizunguko yangu.
Oh, sawa. Sasa huo uji wako unaokuja nao uishie huko huko.
Ujio gani?
Wajifanya uelewi? Nimekwambia ole wako huo ujio wako unaokuja nao hapa.
Yaani sikia nikwambie. Asma. Yaani sawa hata kama wewe ni jini sawa, ndo jini Asma na ndio tunakuja kujua ni jini umekuja ni maisha yangu sawa. Sasa mbona nitisha? Eh? Mbona nitisha sasa hata kama wewe ni jini? Eh? Sasa mimi ujio wako na yaani hata kama unajua vitu vya mbeleni vinavyokuja, vitu vya mbele, usianze kunitisha tisha. Na tumeshakaa pale tukaongea jana, tumekaa jioni tumeongea kwamba utanitisha tisha. Sasa mbona unitisha tisha tena? Eh?
Kwa hiyo tunabishana.
So tunabishana. Mimi nibishana na wewe. Ila nakwambia haya bwana, sawa bwana. Wewe tunaweza kunishatishana bwana. Ole wako, ole wako na wewe.
Karibu sana mtumishi.
Asante sana. Na mimi jana amenipigia simu mchungaji. Amenipigia simu na kuniambia sasa nije hapa nikutane na wewe afu labda twende kwenye lile jambo letu.
Ni kweli kwa sababu mimi jana ndo nilianza kumpigia simu. Nilianza kumpigia simu. Maana lile tukio nilokutana nalo jana, yani usiku kucha sijalala. Nimekesha na maombi. Nimekesha ninaomba, ninasali sana. Unawezaje kuishi na kiumbe kama kile Mwasha?
Tunaishi tu hivyo hivyo. Hata mimi najua niliona uliogopa sana. Yaani uliogopa ukakimbia. Na ndio maana hata baadaye ulivyorudi jana jioni nyumbani ukaanza kuja na kuniambia sijui eti oh, niwe nacho kile kiumbe kitanibadilisha maisha yangu, sijui kitanipa utajiri, nisikifukuze. Kwa mimi kabisa nikajua wazi tu ule ulikuwa ni uoga wako pale ulivyokimbia. Maana ulivyorudi nyumbani ulinishangaza ulivyorudi nyumbani pale jana.
Mimi nimekuja kwako jana jioni. Hapana. Yaani kwanza lile tukio tu nililokutana nalo barabarani, mimi mpaka nyumbani. Nafika nyumbani mimi ni maombi, maombi na mimi. Kusali, kusali na mimi. Haya nyumbani kwako mimi nimefika saa ngapi?
Shemeji, wewe jana umekuja.
Nyumbani jana umekuja na tena kwa ushahidi ulikuja umevaa nguo hizi hizi. Yaani umekuja live nyumbani pale ukaanza kuongea pale, sijui tu nataka huyu atakubadilisha maisha yako, simfukuze huyu kiumbe jini, sijui hawa ni wazuri. Wewe hapo jana umekuja na nguo hizi hizi ulivaa. Sasa nikusingizie mtumishi mwenzangu shemeji.
Yesu wangu. Mwasha, unakoelekea unaenda kuchanganyikiwa. Milembe ile unaiona. Mimi kwako sijaja jana.
Huyu kiumbe ashaanza kubadilika huyu. Ashaanza kujibadilisha kwa sasa hii ni hali moja mbaya sana hiyo.
Kama tu ameweza kujibadilisha mimi, kesho na kesho kutwa atajibadilisha Toshi, atajibadilisha mchungaji, atajibadilisha mtu mwingine. Hiyo ni hali moja mbaya sana. Na jana wakati nakimbia, nimekimbia, nimefika nyumbani ndo nikampigia mchungaji simu. Nikamwelezea kitu ambacho nimekiona kwa macho yangu, jini. Nikamwelezea kila kitu, akaniambia kwamba nitampigia Mwasha simu akupitia hapo tuje tufanye maombi.
Basi mimi sawa shemeji yangu. Na Nitoshi yupo kwani?
Ametoka.
Ametoka. Basi twende kwa mchungaji afu twende labda huko nyumbani tufanye maombi kwa sababu sana naona hii hali kwa kweli sio nzuri sana.
Mwasha, unatakiwa kuwa na imani. Kuanzia tunatoka hapa mpaka tunaingia kwenye maombi, unatakiwa kuwa na imani. Mwenyezi Mungu atakusaidia.
Maana hata kama ameniambia eti ole wako huo ujio. Yaani kuna vitu ashaanza kuvigundua. Wewe twende tu basi.
Hawezi kutisha.
Kutisha sawa. Sasa mchungaji. Karibuni, karibuni watumishi, karibuni. Funga mlango. Sasa mchungaji. Kwangu ndo pale. Umeona pale kwangu pale? Unaona ule uwanja pale, nyumba pale? Pale ndo kwangu pale.
Kwenye ile nyumba, si ndio?
Sawa, Sasa pale tunafika hapa tutaanza maombi. Sawa mchungaji?
Ndio.
Kazi kwako. Sawa bye, kazi kwako.
Sio kazi kwangu. Tumesema ndio kwako.
Pale ndo kwangu.
Sasa mbona unanisukuma mimi tu niende? Twende wote, haina shida, twende wote.
Sasa si ndo mchungaji nakutegemea.
Shida yako Mwasha ni moja tu Mwasha. Na ndio maana nimekuambia toka mapema. Mwasha wewe una vuguvugu. Mwasha wewe uko vizuri kiimani. Nimekuambia toka mwanzo. Shida yako ni nini Mwasha?
Basi ngoja na mtumishi huyu hapa basi.
Shida yako ndio hiyo. Sawa, haina shida. Mtumishi, tufanye kitu kimoja. Najua uko vizuri kwenye praise and worship. Na imani hautoniangusha. Naomba mtumishi niandalie pambio zuri tutakaloingia nalo pale. Nataka pale nikamwage damu ya Yesu izingire nyumba nzima. Nataka nikamwage damu ya Yesu nihakikishe nyumba nzima inakuwa salama. Naomba pambio zuri.
Ni damu ya Yesu inatenda mema.
Hilo hilo. Twende na hilo hilo. Nafikiri linafaa na linatosha hilo. Twende na hilo hilo. Haina shida, linatosha hilo.
Inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Oh, asante Yesu.
Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Oh Jesus. Yesu Kristo. Jesus. Oh Jesus. Mungu Baba, naweka ulinzi katika nyumba hii, naimwagia damu ya Yesu Kristo. Mungu.
Wewe mchungaji umetumwa?
Mchungaji.
Naam.
Si. Sasa mchungaji. Sasa mbona tena unaniacha unanikimbia mtumishi wa Mungu?
Ngoja kwanza.
Stani.
Unajua sisi wachungaji. Kweli uchungaji ni karama. Uchungaji ni wito. Lakini uchungaji Mwasha, sisi hatujazoea kuombea watu kama wale.
Kwa mfano mimi Mwasha, kwa mfano mimi. Mwasha mimi sijawahi kumwombea mtu kama yule. Mimi nishazoea kuombea watu ambao wana mapepo ndani yao na nawaombea mapepo yanatoka. Mapepo yanatutii, yanatoka yenyewe. Lakini sasa Mwacha, yule sio. Yule sio. Yule sio ni jini, sio ni kitu gani? Sijui ni kitu gani kile.
Sema nimesikia kelele pale, kelele zikawa kubwa. Sasa mchungaji unanisaidiaje? Mchungaji unanisaidiaje? Mchungaji unanisaidiaje?
Mwacha, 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 wewe nenda Mwacha, tutaongea. Nenda Mwacha, tutaongea. Nenda, tutaongea. Nenda Mwacha, tutaongea. Mtumishi, hebu nisaidie kuvua hili koti. Shetani yule. Yule shetani. Yule shetani. Shetani yule.
Ishakuwa gumu kabisa. Nitafanyaje mimi sasa?
Yule kijana mbona kama ana shida. Tena ana shida kweli kweli. Kuna vitu vinamwandama. Halo, kijana. Samahani.
Habari yako?
Salama, habari yako?
Ah, salama.
Naitwa Prophet Bahati.
Ah, Prophet, ni prophet maana yake nabii.
Yes. Naona ndani yako kuna kitu kinakusumbua. Naona wewe sio wewe. Zipo roho zinakuandama. Hivyo nahitaji upone.
Sawa nabii, mimi kuna mambo yananisumbua ndio. Na hata sasa hivi nakwambia tumetoka kutoka na mchungaji huko. Mchungaji wangu mwenyewe ameshindwa. Ameshindwa, amekimbia. Mchungaji wangu. Sasa wewe nabii utaweza kweli?
Mungu wetu ni Mungu wa miujiza. Mungu ninayemwabudu mimi ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uwezo. Yako mambo mengi sana wanadamu wanashindwa kuyatatua, lakini Mungu aliye juu mbinguni hajawahi kushindwa na kitu chochote. Yako mambo mengi wanadamu wanajaribu kuyafanya wanashindwa, lakini Mungu aliyeketi katika kiti cha enzi hajawahi kushindwa. Hivyo basi, Roho wa Bwana ananiongoza kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu. Napaswa kukuokoa katika falme ambazo umepelekwa.
Mimi niko tayari nabii. Niko tayari unisaidie.
Kama wengi wanakuombea, wanashughulika na matawi, lakini wamesahau kwamba wewe ndiye mzizi, wewe ndiye shina. Wanapaswa kudili na shina halafu waende kwenye matawi.
Nabii, kwa jinsi tulivyoongea tu hapa yote, yaani ghafla tunaamini kama kuna kitu kweli ndani yangu. Mimi niko tayari kwa kweli.
Basi piga magoti tu.
Ongeza hotuba mwenyewe pia. Niko tayari, niko tayari.
Baba, katika jina la Yesu, asante Mungu kwa kunikutanisha na mtoto wako aliyefungwa katika ulimwengu wa kichawi, ulimwengu wa kijini. Mapepo yanamsumbua, mapepo yanamsumbua, majini mahaba yanamsumbua, majini yanamsumbua, mahaba yanamsumbua. Namweka mikononi mwako Baba leo. Sasa ni wakati wake wa kufunguliwa na kwenda kumfungua. Damu ya Yesu Kristo ikamuoshe, ikamtakase, ikamwondolee hivyo vifungo vyote. Majini mahaba, majini mahaba, majini mahaba, ondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya. Asante Mungu kwa kumponya mtoto wako huyu. Asante kwa kumkomboa. Asante kwa kumwokoa. Asante Bwana. Asante Yesu Kristo. Roho za mauti zimemuondoa. Roho za uchawi, majini, makahaba yote yameshindwa kwa jina la Yesu. Unajisikiaje?
Hapa nasikia maombi, anasikia baridi ndani yangu kama vitu vimefunguliwa hivi.
Walikuhitaji wakupeleke bahari ya saba, na mpango wao ukafunge ndoa bahari ya saba. Hilo jini mahaba ambalo lilikuwa limekuandama, Umekutana nalo katika mazingira ya starehe, yani baa.
Yes, yani huyu kiumbe jini nikutana naye kwenye klabu. Hiyo jini klabu, baada pale nikatoka naye nyumbani nikaenda kulala naye.
Ulivyokutana naye tu mlienda kuweka magano. Baada ya kulala naye mliweka magano. Sasa hayo magano hayawezi kuondoka kirahisi, hayawezi kuondolewa kirahisi. Ni lazima maagano hayo ni maagano makuu yaliyokuja kupandikizwa katika nafsi yako. Na ndiyo maana wachungaji wengi wanashindwa kulitibu tatizo kwa sababu wanadili na matawi.
Asante Yesu. Hata nimekombolewa.
Uko huru kuanzia sasa. Sasa kijana, Yesu anakupenda.
Naam.
Unapaswa kumtumikia Bwana.
Asante Yesu.
Na hata hivyo una kitu ndani yako cha ziada ambacho wewe kinakulinda. Mkabidhi Yesu maisha yako.
Mimi niko tayari.
Vitu vingapi Mungu anakutendea? Hebu mkabidhi Yesu maisha yako kijana, utakuwa huru. Utakapovishwa vazi la Yesu Kristo, maadui, mashetani, majini hayatakuandama.
Niko tayari.
Basi kama huko tayari, piga magoti nikusalishe sala ya toba, ama hata usipopiga hivi utafuatisha maneno yangu.
Asante.
E Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi mwenye dhambi, naomba unisamehe, naomba unisamehe, nifute dhambi zangu, niondolee dhambi zangu, niondolee katika kitabu cha hukumu, niandike katika kitabu cha uzima.
Ee Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi mwenye dhambi. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Nifute dhambi zangu. Niondolee dhambi zangu. Niondoe katika kitabu cha hukumu. Niandike katika kitabu cha uzima.
Kuanzia leo naokoka, natubu dhambi zangu, nayakiri makosa yangu.
Kuanzia leo naokoka. Natubu dhambi zangu. Nayakiri makosa yangu.
Kuanzia leo mimi mwanao nimezaliwa upya, nitakutumikia mimi na familia yangu, mimi na uzao wangu.
Kuanzia leo mimi mwanao nimezaliwa upya. Nitakutumikia mimi na familia yangu, mimi na uzao wangu.
E Bwana Yesu, niongoze, nirehemu mimi.
Ee Bwana Yesu, niongoze, nirehemu mimi.
Kuanzia sasa nimekuwa mpya.
Kuanzia sasa nimekuwa mpya.
Amen.
Amen. Basi inafikiri tunaenda nyumbani kwangu sasa ukapaone mchungaji.
Na mpaka sasa Roho wa Bwana ananiongoza, huyo jini mahaba hana amani kabisa, amekwisha potea.
Imekwisha. Asante Yesu.
Tunaweza tukaongozana wote.
Asante.
Haleluya. Haleluya.
Haleluya. Jina la Amen, amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Prophet.
Amen.
Amina prophet.
Mungu wetu ni Mungu mkubwa.
Amen, amen.
Amefanya tena.
Amen.
Kuta zote unazoziona mahali hapa ni damu ya Yesu Kristo imeweka ulinzi.
Amen. Na mimi kwa kweli nashukuru sana Prophet. Nashukuru kwa sababu unavyosema hivyo pembe zote za nyumba umeweka damu ya Yesu, na kweli naona hiyo hali, kwa sababu najisikia kama nimefunguliwa hivi. Ndani kote tumepita, tumefanya maombi, najisikia sasa hivi nina amani kubwa sana ndani ya moyo wangu.
Jina la Mungu ni jina kubwa kuliko majina yote.
Amen, Prophet.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Na ninataka nikwambie kitu kimoja. Kwa sasa jitengenezee ukaribu wa kuwa na neno la Mungu, wa kuwa karibu na Mungu. Soma maandiko, hudhuria ibada Jumatano, Ijumaa na Jumapili. Njoo kanisani tuabudu pamoja, ili ujitengenezee kuwa karibu na Mungu, uwe na ile nguvu ya Mungu zaidi.
Amen.
Maadui wote wanapotaka kukuangamiza wanakutana na nguvu ya Mungu.
Amen. Yaani maana yake nianze kukulia wokovu.
Kulia wokovu taratibu taratibu, mwisho wa siku utaanza kuonyeshwa vitu vikubwa ambavyo wewe hauvijui.
Mimi kwa kweli nashukuru sana.
Amen.
Nashukuru sana Prophet Bahati, lakini nafikiri mimi kwangu limekwisha.
Amen.
Labda tu nikusindikize, lakini pia kanisa lako liko sehemu gani?
Kanisa langu haliko mbali na mahali hapa, aliko hapa mchangani tu
Hapo mchangano unapoita hapo chini.
hapa. Hapo chini hapo.
Mimi na
Pale wameokoka vijana wengi, wahuni, wavuta bangi, mateja, mpaka hawa wanaobadilisha jinsia zao wanakuja pale wanaokoka.
Amen.
Kuna vijana wanaharibika sana, wanakuwa na homoni za kike za hovyo hovyo kabisa, lakini wakifika pale mchangani wanakutana na nguvu ya Mungu.
Amen. Kabisa. Amen. Asante sana mchungaji. Mimi nimebarikiwa sana.
Amen, amen. Wala usiwe na wasiwasi.
Basi nikutoe basi tena sana.
Basi hamna tatizo.
Haya, asante sana.
Ubarikiwe sana.
Mimi nitafika hapo kanisani kabisa.